Okay, nafasi ya pili kiongozi ilikuwa ni waigizaji wa comedy ambao zilikuwa movie tatu ambazo ziliwasilishwa. Upande wa comedy ilikuwa Eliki kutoka kwa Gatuso Anyanga, lakini pia Sungusungu kutoka kwa Mama Zoo au Kifaru Babulo, na ya tatu ilikuwa ni Ushauri kutoka kwa Sisi Sela. Na mshindi katika hizi tatu ambazo ziliwasilishwa kwa Joez Media Competition 2025, mshindi ni Eliki kutoka kwa Gatuso Anyanga.
Asante, makofi kwa Gatuso Anyanga jamani, tafadhali. Asante, karibu Gatuso.
Hii ndiyo tatizo. Unajua, unaposema hapo tumewapika, mimi sinufaiki chochote na bure. Cha ajabu mimi natoa hela. Sasa niwapige ili mimi ninufaike nini? Endapo mimi ninatoa hela nampa mtu, mimi nanufaika nini na shilingi 300,000?
Kiongozi, tuendelee. Tuendelee kiongozi wangu.
Badala yake nimetoa mfukoni mwangu kumpa mtu mwingine. Sina mahusiano naye kama ilivyo na Isha King na wengine. Kwa hiyo utaratibu wa kusema kwamba huyu akishinde na kuwa mtu umenyongewa, jameni, tuweze angalau kuwa na ustahimilivu katika kupokea matokeo.
Asante. Asante, tuendelee kiongozi wangu.
Asante sana.
Habari za saizi ndugu zangu, najua nyote tuko salama na tuko vizuri, ila nataka nimkaribishe Suma Kimwanya akaribia hapa mbele kidogo, endapo japo kutakuwa kuna jambo. Ila nashukuru sana kwa ndugu walionisapoti. Najua kazi hizo zilionekana na ubora wa kazi pia ulionekana. Alaska, karibu sana hapa mbele.
Échec direct.
Asante, tunahesabu jamani, tunahesabu. Tunahesabu jamani.
Na viongozi, labda niweze kukaribisha kwa neno kabla ya kwenda kuhitimisha. Tumsikie kwanza kiongozi.
Sawa. Sanaa yetu, cha kwanza au awali ya yote ni kushukuru uongozi wa kambi ambao unaendelea kutupa nafasi hii. Cha pili ni kushukuru kwa wadona walio fadhili hii shughuli, na cha tatu tunashukuru uongozi wetu wa recreation. Sisi ni idara ambayo tunasimamia recreation ambayo ni nyinyi wasanii, tunasimamia sport ambayo ni timu za mpira na kadhalika, lakini kila watu wanafanya shughuli yao kadiri jinsi wanavyopangilia. Na zaidi ni kuomba kwamba hichi ambacho tumekifanya leo tukisapoti, tuko pamoja jameni. La pili, tukisamani, tuweke thamani hichi kitu na tukilinde, maana najua kwa kufika leo wewe ambao uko unasema hivi ungetoa shukrani kwa huu uongozi. Tuko pamoja jameni. Una miaka mingapi au una miezi mingapi au shelter? Unajua kuna jitihada ngapi ambazo zinazofanywa? Tutoe shukurani kwa kila jambo, na anaye asiyekubali kushindwa huyo sio mshindani. Kubali kushindwa ili ushinde kesho. Na zawadi hii ni 2024. Tuko pamoja jameni.
Tusubiri, maana najua akili ya watu wengi wanaweka ngoma ya jana ndio wanaweka akilini mwao, wanasahau ya 2024. Hata wewe weka tuzo ya mwaka 2025 ndio utasema kwamba wameniongea tena. Tuko pamoja, ila naomba msapoti uongozi wenu kwa hizi jitihada ambazo wanazozifanya kutafuta wafadhili ambao wataendeleza shughuli hii. Kama michezo ya mpira inaendelea ni kwa sababu wanashikamana kwa pamoja, lakini sisi wasanii na sisi tukishikamana tutaendelea vizuri na tutaendelea kupambana na kila sekta yote ile. Idara tunapenda kila sekta na tunaamini tutaenda vizuri kwa pamoja. Sanaa yetu, asanteni sana.
Una lolote?
Sawa, mimi naweza nikaongezea kidogo, na nataka nipongeze viongozi wa Joez Media kwa kutoa kibuta kama hichi. Na tunashukuru sana ndugu zetu kwa kuwa sisi tupo nyuma yenu na tunapenda kwa kuwa mnaona hiki ambacho tunakifanya sisi vijana wenu. Hapa kambini kazi ni nyingi na tunafanya kazi sana na tunapambania kazi nyingi sana ambazo tunazifanya. Kwa hiyo siku zote inatakiwa tujue juhudi ya kazi ni pale unapopewa kazi kuipambania. Sasa hivi ukiona mtu anatoa kibunda chake anakupatia kazi, nipe hii kazi au nifanyie hii kazi kwa niaba ya kusaidiana sote. Kwa upande mwingine ukichukua hiki kibunda utakuwa umenisaidia na mimi kwenye hatua zingine. Sasa kuna akili za ziada sisi tunajiongeza kupitia kazi ambazo tuna. Samahani, Kiswahili sio ni kigumu. Kwa hiyo kuna akili za ziada tunazitumia sisi kujiongeza kwa sababu ya kurudisha mtu ambaye anajitoa nyuma. Kwa hiyo kiongozi, naweza nikuomba labda kuna changamoto kama hizo zimejitokeza, unaweza ukatuwia radhi sana na utusamehe sana, lakini Mungu yupo ndo anajua kila ambacho anakifanya. Kwa hiyo nashukuru kwa watu wote ambao wamenisupport kwa kazi yangu. Pia nashukuru kwa wadogo zangu ambao nafanya nao kazi siku hizi, Ramadi pamoja na Ozirisi na director wangu Elbika yuko hapo. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu na asante sana kwa muda wenu.
Joez Media nafikiri tulitaraji sana kutoa zawadi hii tarehe 28. Lakini kutokana na mazingira ya kwamba nafasi au ukumbi wa kutolea zawadi hii tulikuwa hatuna, tukaona ni vizuri tutumie fursa hii ya siku ya Record Award ili tuweze kutoa tuzo yetu, jambo ambalo labda kwa wengine waliweza kutafsiri kwamba labda zawadi hazipo au hazitotolewa. Lakini je, ungekusanya wapi eneo lolote ili ukusanye idadi ya watu kama na hii? Ni jambo ambalo lisingewezekana. Kwa hiyo tukaona ni vyema tutumie fursa ya Record Award ili tuweze kutangaza washindi wetu mbele ya umati wa watu. Lakini mambo ni mengi, siwezi kuyarudia yote kwa muda huu kwa sababu muda sio rafiki. Ila tunashukuru, tuweze kuomba Joez Media sana, natamani sana kujikita kwenye upande wa movie, lakini kuna mazingira fulani watu hatukuwa kweli, jambo ambalo kwa namna moja linaweza likarudisha watu nyuma na ambao wanataka kidogo kusupport lakini wakavunjika moyo. Movie inaenda, lakini mtu unataka utoke K1 upande K10, K15 ndani ya masaa mawili kwa masuala ya boosting, jambo ambalo linaonyesha kwamba tuna uchanga bado ndani yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante na Mungu akubariki. Tukutane panapo majaliwa. Asante.
Ya, mimi nilikuwa nimesahau kidogo, samahani, lakini mimi nitatoa ofa ya movie moja kwa Joez Media. Najua viongozi wa Joez Media wapo na wataona. Na watolea ofa movie moja.